Sijapata mafungu. Kichwa cha somo nilikuwa nimekipata tu, kinasema "You will never walk alone." Katika tafasiri isiyo rasmi ya Kiswahili nasema hivi, hutatembea peke yako.
Amina.
Sasa wakati jambo hilo likiwa linani, jamani, hiki ndio liwe somo letu, hutatembea peke yako. Sasa na mimi hapa Bwana nimeumia, mbona niko peke yangu? Sasa niliumia sana, lakini kwa rehema niko hapa ndugu zangu. Niliumia sana sana, pamoja na ugonjwa uliokuwepo na ajali hiyo. Kampigia mama kumuuliza, kwani uliweka kibao hicho hapa? Akasema bana, kinakaaga hapo siku zote. Hutatembea peke yako. Sijui kama ndio Kiswahili kizuri, lakini nishukuru pia kwaya yetu ya vijana wamesema hivi, mweleze Bwana shida zako naye atakutimizia. Mungu wetu hana upendeleo na atakutimizia haja zako. Amina. Kwa hivyo nilipokuwa nimeumia nikamwambia Bwana nisaidie basi hata maumivu haya kidogo nipate nafasi hata ya kuzungumza na watu wa Mungu.
Amina.
Nimelala, nimeweza kujikokota kidogo na kuvalia hata kiatu. Nikuja hapa nachechemea, lakini naendelea vizuri. Amina.
Amina.
You will never walk alone. Hutatembea peke yako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno lako Mungu wetu. Wakati fulani tunahisi upweke katika maisha yetu, tunauliza Mungu wetu uko wapi? Ni kama umejificha hivi, lakini uko pamoja na watu wako. Wakati mwingine tunaumwa na tunasema hakika Bwana umetuacha, lakini kumbe hujatuacha Mungu wetu. Tunapita katika changamoto za maisha, uchumi mbaya, wengine wanatafuta wake, wengine wanatafuta waume, wengine kazi, wengine afya, wengine kila jambo tunalotafuta Mungu wa mbinguni. Tunadhani wakati mwingine umetuacha kabisa, lakini unasema hatuko peke yetu. Mungu wetu, katika dakika chache hizi ambazo umetupatia, tunaomba utupatie tafakari ya neno lako linalotutia matumaini ya kwamba uko pamoja na sisi.
Amen.
Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu neno lako ni kweli na hakika. Wewe ambaye hudhibitiwi na nyakati, lakini unatenda kulingana na wakati wako ulioamriwa. Tunyenyekeshe sasa katika mkono wako hodari na tutulie, tusikilize jinsi ambavyo unazungumza pamoja na sisi. Ndilo ombi letu katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Kanisa letu limeondokea kuwa na wahubiri wazuri katika siku za karibuni na wafundishaji wazuri. Amina. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo viongozi wetu wanaendesha kanisa hili. Tumekuwa na semina, tumekuwa na neno, tumekuwa na kwa kweli jamani tunajihusisha. Amina. Mungu atubariki sana. Kwaya, asante pia. Mmeimba vizuri. Mmeimba vizuri, mmesema nataka niwe Mkristo, lakini niwe Ukristo, mkaonya kwamba Ukristo ni gharama, lazima ujikane nafsi. Ukristo sio lele mama. Lakini umesema Bwana nifundishe kupenda nifanane nawe. Asante sana. Kitabu cha Luka 24 mstari wa 13. Luka 24 mstari wa 13. Kama tutapata mtu anayeweza kutusomea itakuwa nzuri zaidi. Luka 24:13, tutasoma mpaka mahali fulani nitakapokuambia kwamba inatosha. Asante.
Inasema, natazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hapa mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotokea humo siku za hivi karibuni? Siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika ya Yesu aliyekuwa nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama vile wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika kitabu cha Mathayo 24 na huo mstari wa 13 inazungumza habari ya pekee sana ambayo nilitafakari katika somo hili la juma, katika somo hili la ibada hii, nikaweza kuona kwamba lilikuwa ni jambo linalotuhusu sote katika maisha yetu. Watu wawili hawa walikuwa wanatembea kutoka Yerusalemu wakiwa wamefadhaika sana, kwa sababu yule waliokuwa wanamwamini kwamba amekuja na ya kwamba angeweza kuwatoa katika changamoto za maisha hayo, lakini amekufa. Baadaye mtu huyu anawauliza, huyu mtu sasa ambaye bado hajafahamiki, anawauliza kana kwamba hajui. Hapo unajua walikuwa wanatembea, maana ni mwendo wa masaa mawili. Kwa hiyo kulikuwa na kamwendo fulani hapo, wakiongea wakiongea, lakini huyu mtu mgeni huyu akionekana hana ufahamu wa mambo, si ndivyo jamani? Hana ufahamu wa mambo. Yaani mfalme ameuliwa, watu wana majonzi, wewe unauliza kwamba kuna jambo gani limetokea? Kuna watu wengine ni kweli, ndugu zangu, huwa hawafuatilii mambo yanavyoendelea katika nchi hii, lakini huo sio utakatifu jamani. Amina. Unapaswa kujua mambo mengi kwa sehemu kadri ambavyo dunia inaenda. Na sasa viongozi wetu wanasema tunapaswa kujihusisha kupitia dijitali. Unapaswa kufahamu mambo hayo. Unapaswa kufahamu kwamba kiongozi wetu wa mawasiliano alikuwa Dodoma. Amina. Unapaswa kufahamu mambo mengi hayo. Sasa hawa jamaa wanapiga stori, wanapiga stori na huyu anawauliza. Kwa kweli ilikuwa ni mambo wangeweza wakamtukana hapo, maana ni maswali ya kijinga. Wao wanawezaje kuuliza mambo ya namna hii? Mji wote una majonzi. Lakini basi akaendelea nao, akaendelea nao, akaendelea nao mpaka akafika. Alifanya kama vile anaendelea basi, lakini watu hawa kumbe walikuwa na huruma hivi. Wakamwambia, bana, usiku umekwisha ingia, twende huko.
Karibuni nyumbani. Na yeye akakaribia, na mpaka baadaye pale ambapo watu waligundua kwamba kumbe walikuwa wako pamoja na yeye, walikuwa wako pamoja na Yesu. Amina. Youwillneverwalkalone. Hutatembea peke yako. Amina. Kuna nyakati ambazo ndugu zangu katika maisha haya tunahisi kwamba huenda tuko peke yetu. Unajua mambo haya wakati mwingine hayaendi vizuri kama vile ambavyo tungetamani, lakini siku zote Mungu wetu amekuwa yuko pamoja na sisi. Amina.
Amina.
Wewe ambaye bado kuna jambo fulani ambalo unamuomba Mungu lakini bado hajakupatia, unahisi kwamba bana, safari hii kwa kweli Mungu ameniacha, lakini ukweli kwamba Mungu hajakuacha. Maandiko yote katika Biblia yanathibitisha wazi kabisa kwamba Mungu daima yuko pamoja na watu wake. Amina.
Amina.
Kwa hivyo tusichoke kumwomba Mungu. Kama kuna jambo ambalo halijatimia mwaka huu, litatimia mwaka unaokuja au litatimia mwezi unaokuja, lakini tusichoke kuomba. Amina. Lakini pia tusichoke kutenda mambo mema. Biblia inazungumza kwamba tutavuna kabla roho zetu hazijazimia. Amina. Katika kuomba wakati mwingine tunafikia vilele ambavyo tunakuwa tunadhani kwamba tumechoka kabisa, hatuwezi kuendelea. Maana unaomba ombi hili halitimii, unaomba hili, unaomba hili. Jamani Mungu, mimi tu jamani, mbona wengine? Wakati mwingine hata kwenye maombi tunaanza kujisahau, tukaanza kulaumu, lakini neno la Bwana linatuonesha dhahiri kabisa kwamba Mungu wetu yuko pamoja na watu wake. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10. Mzee utanisomea hapo na mic tuone jinsi ambavyo Bwana anaendelea kututia moyo katika maisha haya. Isaya 41.
Isaya 41 mstari wa 10.
Neno la Bwana linasema,
Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
neno la Bwana linasema usiogope maana mimi niko pamoja na wewe. Amina.
Usifadhaike
Wala usifadhaike
kwa maana mimi ni Mungu wako.
maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu,
Nitakutia nguvu. Kuna wakati mwingine unajihisi kwamba umekuwa dhaifu, huna nguvu na hata huna cha kuomba, lakini Bwana anasema, anaahidi pia kwamba atakusaidia katika changamoto zako.
naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu.
Anasema atakushika katika mkono wake wa kuume wa haki yake. Amina. Jamani, kuna fungu zuri la namna hiyo ambayo linaweza likatutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba tusiogope. Mungu anajua wakati mwingine tutakuwa dhaifu, anasema kwamba atatutia nguvu, atatunyanyua na mkono wake. Tumechoka. Wiki hii watu wengi wameumwaumwa, niligundua kwamba sio mimi peke yangu, watu wameumwaumwa, hata mzee Maganga naona kama anaugulia, lakini najua tunaumwa ndugu zangu, tunaumwa, miili haiko vizuri, lakini tusiogope. Amina. Tuendelee kumwomba Mungu na Mungu wetu atatusaidia katika changamoto tunazokabiliana za maisha haya. Miaka kadhaa niliyokuwa hapa, nimekuja Dar es Salaam katika maisha yangu, dada yangu alinipatia mtaji wa 80,000 miaka kama zaidi ya 20. Akanipatia mtaji, nikafanya biashara, ikaenda vizuri sana. Ikaenda vizuri, nikamshukuru Mungu kwamba mambo ndio haya. Amina. Jamani, ukifanikiwa si unamshukuru Mungu? Kafanikiwa vizuri kabisa. Jambo moja ambalo alikuwa hajui kwamba nilikuwa nimefanikiwa kwa namna gani. Hata mimi nilikuwa sijui, kwa sababu sikudhani kama mimi nilikuwa mjanja zaidi kuliko watu wengine. Lakini basi Bwana alinibariki kupata maisha fulani na nikamshukuru Mungu. Baada ya miaka kadhaa Nikadondoka kabisa. Akaniuliza kwamba kwa nini umedondoka? Nikamwambia hata mimi sijui ni kwa nini nimedondoka. Sasa itakuwaje? Unajua mtu mzima kama akiwa na familia akidondoka, unajiuliza unaanza kumsaidia wapi? Si ndivyo jamani? Yaani mimi nina familia yangu, utanisaidiaje? Yaani unakusaidia eneo gani? Maana sio chakula tu, unahitaji watoto waende shule, unahitaji hiki, ni ngumu, si ndivyo jamani? Akaniuliza sasa itakuwaje? Nikasema Bwana, hata mimi sijui itakuwaje. Anasema lakini lazima ujue itakuwaje. Wewe ni mtu mzima, lazima ujue itakuwaje. Huwezi kusema kwamba itakuwaje hujui. Sasa nikamwambia sijui hata mimi nilipofanikiwa. Sasa sijui nitafanyaje tena. Lakini nikamwambia yule aliyenifanikisha wakati ule ndiye pekee anaweza kuninyanyua katika maisha haya. Amina. Jamani, kwani watu wewe ambao umesoma sana, umepata ajira nzuri, wewe ndiye unazidi watu wote elimu? Si ndivyo jamani? Au wewe ambao umefanya biashara umefanikiwa, wewe ndio una akili sana kuliko watu wengine? Hapana. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anainua watu wake katika nyakati ambazo anaona zinafaa, lakini pia anaweza kuwashusha vile vile katika nyakati ambazo anaona pia inafaa kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Kwa hiyo utaishije sasa? Dada yangu naye huwa na maswali mengi ambayo majibu yake huwa ni magumu. Nikamwambia hata mimi sijui itakavyokuwa. Yaani sina majibu mazuri ya kuelezea itakuwaje. Jamani, kuna mtu anayejua kesho yake itakuwaje? Hapana jamani, hapana. Tuko hapa kwa ajili ya Bwana, na kama tutafika kesho ni kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu, na kama hatutafika kesho pia ni kwa ajili ya Yesu Bwana wetu, sio tatizo. Lakini tunapaswa kuendelea kumtumainia Bwana. Amina. Hatutembei peke yetu. Hauko peke yako. Hawa watu wanafunzi wa Yesu hawa walipokuwa wanatembea mwendo huo masaa mawili, walidhani kabisa Bwana amewaacha kabisa. Lakini kumbe wasijue walikuwa pamoja na Bwana. Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, tusomee. Mzee wangu wa kanisa, tusomee hapo katika Yeremia 33, pia tusikie fungu ambalo linaweza kututia moyo katika changamoto za maisha haya. Yeremia 33 na mstari wa 3. 33:3. Yeremia 33:3.
Yeremia 33 nayo nasema, niite nami nitakuitikia,
Niite nami nitakuitikia,
nitakuonyesha mambo makubwa magumu
nitakuonesha mambo magumu magumu kabisa ambayo anasemaje?
usiyoyajua.
Usiyoyajua. Kuna mambo mengine magumu ndugu zangu ambayo hatuwezi kuyajua katika maisha yetu. Hatuwezi kuwa na ufahamu wa mambo yote. Hatuwezi kujua kesho yetu inakuwaje, lakini tunapaswa kumtumikia Bwana na kupaswa kujiandaa. Jana nafikiri tulipata taarifa, kama mnafuatilia vyombo vya habari, mwanasiasa mmoja mashuhuri katika nchi hii alipata umaarufu siku za karibuni. Alikuwa amemshtaki mtu fulani aliyemchafua akitaka alipwe pesa nyingi sana ambazo haziwezi kulipika kabisa. Na watu fulani wa dini, viongozi wa kiroho, walimwendea kumwambia, Bwana, tunaomba ya kwamba umsamehe mtu huyo. Lakini basi akasema hapana, na kadhalika na kadhalika. Kisa kinahitimishwa kwamba baada ya muda mfupi hata huyu mtu kabla hajapokea pesa zote hizo alizokuwa ameziomba, akawa na yeye maisha yake yamefikia ukomo. Hakuweza kujua Kesho yake itakuwaje? Ndugu zangu, tujifunze habari ya msamaha. Tunapaswa kusamehe waliotukosea. Tunapaswa kujitayarisha kwa sababu hatujui kesho. Tunapokuwa tunaendelea kutembea na Bwana, tukumbuke ya kwamba tunapaswa kujua kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Bwana siku zote. Maana kuna nyakati zitakuja ambazo fahari zote za ulimwengu huu haziwezi kuwa na sehemu katika maisha yetu, katika wokovu wetu. Tunapaswa kujitayarisha, kusamehe na kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Mwandishi wa wimbo huu, wimbo nambari 125, huwa napenda kuimba nyimbo zake kwa sababu ndiye ambaye aliandika nyimbo nyingi tunazoimba katika kitabu hiki. Anaitwa Franklin Bidden, ambaye ana undugu na Mama White. Nikimuita Mama White auntie, ni mama mkubwa. Katika wimbo tulioimba, wimbo nambari 125. Wimbo 125, tutaimba kidogo hapo, mwalimu Enoki ukitusaidia katika kinanda. Wimbo nambari 125. Uniangalie, atuambia Yesu aliyetufia msalabani. Uniangalie, atuambia Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapo utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Napojaribiwa, tuimbe jamani.
Shetani atanitesa, nikitazama msalaba, tubu nitaipata kwa Bwana.
Wakati tunapopitia changamoto za maisha, tuweze kutizama msalaba wa Kalvari. Ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Naomba nisikilize wakati kinanda kikiendelea polepole. Ndugu zangu, pasipo msalaba ni bure, ndugu yangu. Kama kusingekuwa na msalaba, hakuna ambaye angekuwa yuko hapa. Hatustahili kuwa hapa, ndugu zangu. Sisi tunastahili kupotea. Jiulize mara ngapi unatenda dhambi. Jiulize ni mara ngapi unasamehewa na Bwana. Unapoweza kuzuia msamaha kwa ndugu yako, je, unahitaji msamaha? Kaka yangu ambaye ni mzee aliwahi kumwambia kijana wake kwamba katika jambo hili sitaweza kukusamehe kabisa. Nikasema, Mungu wangu, huyu mtu anaangamia. Kama ni katika msimamo huo, ndugu zangu, hakuna wokovu. Tunapaswa kuutizama msalaba. Tunapaswa kumwangalia Yesu katika changamoto zote tunazopita katika maisha haya. Kuna wakati tunakuwa dhaifu, dhaifu kabisa, huna nguvu. Lakini nionyeshe ni wapi ambapo kuna tumaini lingine nje ya msalaba. Ndugu zangu, naomba niwahakikishie asubuhi ya leo, na kama ambavyo neno la Bwana linasema, wakati fulani Petro aliulizwa kwamba Yesu aliwauliza wanafunzi wake ya kwamba Mimi mnanifahamu kama nani? Oh, Petro alinyosha mkono akasema, wewe ndiye Masihi wa Mungu. Na Kristo alimwambia, si damu na nyama vimekufunulia mambo haya. Katika uwezo wetu, katika fahamu zetu, hatuwezi kujua namna ambavyo Kristo ametununua kwa thamani kubwa. Katika ufahamu wa kibinadamu haiwezekani. Unaweza kuona mambo haya ni ya kawaida. Wanasayansi wengine wanasema haya mambo ni ya kawaida kabisa, lakini hakuna jambo la kawaida ndugu yangu. Yupo Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Unamhitaji asubuhi, unamhitaji katika mchana wa leo. Unamhitaji Yesu, unamhitaji, unamhitaji. Hakuna yote kati yetu anayeweza kusema hamhitaji Yesu. Tumekuja hapa tunahitaji neema yake peke yake ituwezeshe katika changamoto za maisha haya. Ni kweli unaumwa, una ugonjwa ambao huwezi kupona, madaktari wamekwambia, lakini si kweli. Yupo Kristo ambaye hafungwi na kanuni zote za maisha haya. Watu kadhaa maarufu duniani ambao walienda wakaambiwa kwamba umebakisha muda mchache wa kufa, lakini mpaka leo hii wapo na wamebadilisha maisha ya watu wengine katika kujenga tumaini juu ya Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Ukiwa umekaa katika kiti chako, ikiwa hujafanya maamuzi ya kumpokea Kristo Yesu Bwana wetu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, unapaswa kufanya maamuzi hayo. Ikiwa kuna namna ambayo unategemea nguvu zingine katika maisha yako ili uweze kufanikiwa na kumwacha Bwana, ndugu yangu, hutafanikiwa. Mafanikio haya ambayo utayapata ni mafanikio ya kitambo, lakini mafanikio halisi ni ya kumfahamu Yesu Kristo Bwana wetu na kumtumainia katika maisha yako yote na kuenenda katika njia zake. Amina.
Amen.
Hujachelewa kufanya maamuzi. Kristo Yesu Bwana wetu anakutafuta. Kila unapoenda mahali pote, yupo mahali hapo, anatembea pamoja na wewe. Nilikuwa nawaeleza kanisa siku moja, kijana wangu mtoto wa shemeji yangu alikuja hapa. Tulikuwa tunasali hapa. Alikuwa amekimbilia nyumbani kwangu baada ya kuwa ameua mtu, kijana mdogo. Kuna watu fulani walimchokoza akiwa machungani, kijana mchapa kazi tu. Basi akamkata shingo mtu mmoja, shingo likadondoka. Akajaribu kukimbia. Kila alipokimbia akifika hapo na watu anasikia watu wanazungumza habari zake. Mwisho akaamua kurudi nyumbani. Yaani huyu mtu aliyemuua ni jirani yake, na hivyo alipokuwa amekimbia alienda mbali alipodhani amejificha. Wakati yuko saluni hapo, akasikia mtu mmoja anaelezea mtu mwingine habari za kwamba kuna ndugu yake amekatwa kichwa, na mimi najitafuta niweze kupata nauli niende nikawaone familia yao. Huyu kijana akatoka nje akapiga simu nyumbani akasema, jamani, mbona kila mahali nikienda watu wanajua habari zangu, inakuwaje? Mimi ni mama nirudi nyumbani. Akaamua kurudi nyumbani usiku. Akakaa hapo, akakaa hapo, akakaa hapo. Lakini ikaonekana mahali anapoweza kukimbilia ni kwa ndugu yake ambaye ni mimi. Akaja hapa. Alipokuja nikamwambia kijana wangu tunaweza kwenda kanisani? Akasema ndio, twende kanisani. Tukaja. Siku hiyo alihubiri mzee Maganga, alihubiri somo ambalo ni kana kwamba nilikuwa nimemdodosa habari za kijana huyo. Tulipotoka kwenda nyumbani akaniambia, mzee, sasa na wewe tena umeenda kumwambia huyu mhubiri habari zangu? Nikamwambia hapana ndugu yangu, mimi siwezi nikasema hivyo, wewe uko salama, lakini yupo Mungu ambaye huwezi kumkimbia, muda wote yuko pamoja na wewe.
Amen.
Lakini anaweza kukusamehe dhambi zako kabisa. Akasema haiwezekani mzee, hata dhambi zangu hizi za kuua mtu.
Yule kijana alikuwa ni mchapakazi, aliumia. Kwa nini alifanya hivyo? Akasema bana, wamenichokoza wenyewe, na mimi hata sikujua, kumbe nilipofanya hivi kidogo, kumbe shingo limedondoka. Nikamwambia kijana wangu, mimi siwezi kutoa habari zako kumwambia mhubiri, lakini Yesu anakuona na Yesu anataka kuzungumza na wewe, yatoe maisha yako umkabidhi. Beti hilo la